Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Viswa vya Hikma na Busara, kiswa chetu cha leo twaelezewa kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi na vitu vya thamani, akaweka ulinzi wa jibwa katika nyumba yake na mlinzi binadamu, watchman wa kawaida. Siku hiyo yule tajiri alipata safari ya nje ya kwenda kuketi siku kadhaa, akamwacha jibwa na mlinzi walinde pale. Sasa mlinzi ikawa yualinda sehemu fulani na jibwa nalo lazunguka zunguka likinusa kama patakuwa pana mwizi amejificha mahali ama ameingia, liweze kumjulisha huyu mlinzi. La kusikitisha zaidi, pamoja kwa upande mwingine lilikuwa lafurahisha, yule mlinzi palikuwa pana kioo kikubwa ambacho kioo kama kile alisema wacha nichukue nikiweke hapa, itakuwa nikijiangalia kama na mimi kujiweka sawa. Sasa jibwa alikuja akakiona kile kioo. Alipokiona akajiona pale ndani, yani akamuona jibwa mwingine kwenye kile kioo. Jibwa akashtuka sana. Akasema huyu amekuja kufanya nini hapa ndani? Huyu ataka kuniharibia, huyu lazima mpambane naye nimtoe. Likawa lile jibwa lamtisha yule jibwa ambaye yuko kule kwenye kioo, na yule jibwa mwenye kioo kwenye kioo naye humtisha huyu, kwa sababu ni yule yule jibwa mmoja. Kile anachokifanya huyu ndivyo anachokifanya yule jibwa kwenye kioo. Yule mlinzi ikawa yuaona ile picha inayoendelea baina ya huyu jibwa na kioo, akawa yuacheka sana mpaka karibia kujikojolea, akiona huyu jibwa hana akili, huyu jibwa mvipi huyu. Lakini sasa kwa ile akili yake ya ule ujibwa, ikawa ni lazima apambane na yule jibwa mpaka amuondoshe. Lakini pia yuamuogopa kwa sababu lile limewanda, limenona na lile limenona. Akasema acha niondoke, niwaache hapa wapambane wenyewe. Kaenda mlinzi sehemu nyingine. Baada ya muda, nini kilitokea? Yule mlinzi baada ya kumaliza kucheka na kutulia kwa masaa kadhaa, akasema hebu nirudi niangalie namna gani picha ya jibwa wa halisia na yule jibwa wa mwenye kioo, nani sasa amekuwa ni mshindi, picha imeisha vipi? Akifika pale akamkuta yule jibwa ameshafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, jibwa amekufa. Mlinzi alisikitika sana, karibia machozi kumbubujika. Pale ilikuwa ni mikojo, amecheka mpaka mikojo karibu kumtoka. Hapa amesikitika kwa kifo cha yule jibwa mpaka karibia kulia. Sasa hichi ni kiswa ambacho kina mafundisho makubwa sana katika maisha yetu. Hikma iko wapi? Mafundisho yako wapi? Mafundisho ni ya huyu jibwa kuweza kupambana na jibwa wa kioni, akakosa raha, akakosa nguvu zake, mpaka akakosa uhai wake. Alibratu min alqiswa, mazingatio katika hichi kiswa ni mimi na wewe huwa wingi wetu twadhurika kupitia mawazo yetu. Huyu jibwa alidhurika kwa sababu ya mawazo. Aliwaza yule aliyoko ndani ya kile kioo ni jibwa mwingine, na huyu jibwa akiweko hapa mimi itakuwa sina thamani, huyu jibwa ataniharibia, huyu jibwa lazima mpambane naye. Kumbe ni mawazo yake. Akatumia juhudi zake nyingi kutaka kumuondosha yule jibwa, na kumbe ilikuwa ni mawazo yake tu. Leo wengi wetu twajidhuru kupitia mawazo yetu. Mtu atatengeneza mawazo, mimi nimerogwa, awe yeye kila kitu chake amerogwa, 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 mpaka atafeli kabisa, itakuwa maisha yake ni hayaendelei kwa mawazo ambayo ni kama kile kioo amejiwekea, ye hupambana nacho yule jibwa mpaka akadhurika. Na kuna watu wamejiwekea kioo ambacho kioo kile ni cha kurogwa. Kuna watu wamejiwekea kioo cha hasad. Mimi nimehusudiwa, mimi nimehusudiwa, fulani amenihusudu, fulani amenihusudu. Akapambana na ile picha aliyojiwekea mpaka mwisho ikawa hafanyi kazi, amekuwa yeye hana maendeleo kwa sababu ya mawazo aliyojiwekea kuwa nimehusudiwa, mume wangu hanipendi, ni kioo ndio lile jibwa, huyu njibwa, huyu ndio ataniharibia, huyu lazima mpambane naye. Kumbe ni mawazo tu, yule sijibwa, mume hanipendi, mume wangu hanipendi, mume wangu hanipendi, paka hutoka talaka na ndoa ikavunjika. Ni mawazo mtu amejiwekea. Mwalimu hanipendi, mwalimu hanipendi, mwalimu hanipendi. Mtu akapambana na fikra hii mpaka akaacha masomo ima ya madrasa ama ya skuli. Na mifano mingi ambayo yaingia hapa ya watu wangapi leo wamekatana, wameharibikiwa kwa mawazo waliojijenga katika fikra zao. Mtu akateta na babake, mtu akateta na mamake, mtu akateta na ndugu yake, mtu akateta na mke wake, mke akateta na mume wake, kwa sababu ya picha aliojiwekea ndani ya dhihni yake, akili yake ama ubongo wake, na ikawa kila siku upambana nayo kutaka kuishinda, akitahamaki imemuathiri mwenyewe na imemdhuru kwa namna haitarajiwi. Inshallah tujaribuni kuweka mawazo mazuri na tujitoe fikra mbaya ili zisije zikatudhuru wenyewe. Wa filhali wale watu tunaowaona wameturoga ama wametuhusudu ama hawatupendi ama wako na ubaya na sisi, pengine hata hawana habari kamwe na haya tunayoyatia katika nyoyo zetu na fikra zetu. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Ikiwa ni kiswa chenye mafundisho kwa njia moja au nyingine, napenda tu like, tu share kwa wengine, tuweze ku comment pia, tuone je, tumestafidi ama ni kitu cha kawaida katika maisha yetu. Wassalamu alaikum.